Ujio wangu leo na kijana Ridhiwani Kikwete, naibu wangu, tumekuja kwa kazi hiyo hiyo pia ya Dr. Samia. Dr. Samia alipoingia madarakani aliona kuna umuhimu mradi wa TASAF programu ya tatu sehemu ya pili, mradi huu uendelee, na umefika mpaka hapa Wiri. Tumeanza kutoa fedha kuhaulisha kwenda kwa wanawiri ambao tuliweza kuona kwamba hali zao za kimaisha ziko duni. Sera yetu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, sheria inataka sisi wananchi wote tufurahie maisha, tupambane na umaskini. Na umaskini huu uko wa namna tofauti, lakini ni lazima twende kwa mwananchi mmoja mmoja tumfanyie tathmini, na wale wanaoonekana wanahitaji kusaidiwa, serikali imekuja na mradi wa TASAF. Dr. Samia ameridhia TASAF iendelee, na leo wanawiri mmekuwa ni mashahidi, watoto wa walengwa wa TASAF wanakwenda shule. Walengwa wa TASAF wameniambia hapa wameshaanzisha miradi midogo midogo ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe. Wengine wamejenga mpaka nyumba. Nimeshangaa leo nimekwenda kukagua kwenye kata niliyotoka, akina mama walengwa wa TASAF wamejenga nyumba nzuri, wamejenga vyoo vizuri vya kisasa. Nyumba hizo yani unalala unapumzika, na hata mimi nitakapokuja safari ijayo nitalala kwenye nyumba moja ya mlengwa wa TASAF. Kwa jinsi TASAF oye! Kwa jinsi serikali yetu na programu ya TASAF ilivyobadilisha maisha ya wananchi. Nimekuta mama ana mradi wa ng'ombe wa maziwa, tumecheza na ng'ombe wake. Tumekwenda pengine tumemkuta mama amefuga na kuku wake, anaendelea vizuri na maisha yanaendelea, wanasomesha watoto, na hicho ndicho tunachotaka. Tumesema kupitia TASAF elimu bora ni kwa watoto wote. Hatutaki watoto wengine eti ni watoto wa kimaskini wasipate elimu, na tumeshuhudia TASAF imefanya elimu iende kwa watoto wote, hata watoto kutoka kwenye kaya maskini. Afya, watoto wanaotoka kwenye kaya za walengwa wanapata fursa sasa ya kwenda kwenye matibabu, kwenye hospitali. Maeneo mengine walengwa wa TASAF wamefanikiwa kuwa hata na bima ya afya ya kuwasaidia kupata matibabu. Kwa hiyo tunaona ni kwa kiasi gani mpango wa TASAF umekuwa ni mpango wezeshi, umetusaidia sana kuleta maendeleo.
Na hapa nakusudia kuzungumzia programu ya TASAF. Mafanikio tumeyaona, lakini pamoja na mafanikio hayo ziko habari njema ambazo mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kuwa katika maisha yaliyo bora zaidi kuliko ambavyo jana tulikuwa tunaishi. Lakini kubwa zaidi na la msingi, niendelee kuwaomba sana Watanzania wenzangu, tuendelee kuamini kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan bado ana nia ya dhati ya kuwasaidia Watanzania wake, bado ana nia ya dhati ya kutuvusha. Anachoomba kutoka kwetu ni ushirikiano, na mimi naamini kwamba wanasia wako tayari kwa ajili ya kuendelea kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan atakapokuja tena kutuomba ruksa ya kuongoza gurudumu la maendeleo kwa miaka 5 ijayo kuanzia mwaka 2025 kwenda 2030.
Natoa shukurani kwa Rais Samia kwa maana yeye ndiye ametuwezesha tukakaa mahali hapa kwa leo. Namshukuru sana. Nasema Mungu azidi kumlinda, ampe hekima na maono na maarifa kwa ajili ya walengwa wa TASAF. Tunaendelea vizuri na huko tulikotoka tulikuwa chini sana. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, TASAF imetuinua, tunafundisha watoto, wengine tumejenga na wengine tumefuga. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Tunasema asante kwa uongozi uliokuwa nao. Tunashukuru Mungu azidi kuwabariki, awalinde. God bless you.
Kazi iendelee.